Joh Makini, tumekuja kushuhudia leo Wakazi akizindua albamu yake ya Kisimani ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu, lakini pia wewe kuna album ya God's Engineering. Tutegemee nini kutoka kwako?
God Engineering iko tayari. Ni mipango tu ya jinsi gani ambavyo tunaweza kuisambaza kwa wingi na ikawafikia watu wengi zaidi nchini, kwa sababu kutoa tu album katika nchi ya watu ambao ni zaidi ya milioni 40, kama hujajipanga vizuri, album inaweza kaishia tu kwa watu wajanja wachache wachache wa mjini. Na sisi lengo ni kujaribu kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo lazima tuwe na mipango thabiti, kwa hiyo tupo kwenye mipango hiyo.
Upo kwenye mipango hiyo, lakini tumeona hivi karibuni ukionekana una posti posti kinywaji fulani na kuonesha kwamba umepata deal. Lakini awali pia kuna condom fulani zilikuwa zinaitwa Makini. Tuambie Joh Makini, hizo deal zote mpaka sasa hivi zimekuingizia mtonyo wa kiasi gani?
Na sijawahi kuwa na kawaida ya kutaja kiasi cha pesa ambacho nalipa kwenye deal zangu, show zangu au chochote kile kwenye muziki wangu. Lakini niwaambie tu ni deal, na ni deal moja kati ya deal kubwa ambazo nimewahi kusign. Na niwashukuru watu wote ambao wana support brand ya Joh Makini, na nisingeweza kuwa napata hizi deals kama sio support yao.
Ngoma yako Mipaka inafanya vizuri mpaka sasa hivi, unaiona imefika katika lenki gani ambayo wewe unasema yes, hii ndo nilikuwa nataka ifike?
Mimi sidhani kama nina wimbo wangu hata mmoja ambao umefika mwisho wa kiwango chake, kwa sababu naamini kila siku muziki utasikizwa na mtu mwingine mpya. Kwa hiyo ni wimbo tu ambao nauona utakuwa na maisha marefu.
Asante Joh.